Naitwa Mwalimu Norbert Mjali, ndiye katibu wa chama cha mpira wilaya ya Chunya.
Naam, katibu wa chama cha mpira leo ulikuwa kwenye kikao cha pili cha kuhusu maandalizi ya bodi ya ligi ya ABT Super Cup. Unadhani ni kitu gani ambacho mmeweza kuelekeza viongozi lakini pia na wale wawakilishi wa timu zao?
Kabla kuwaelekeza, kwanza tunampongeza mdhamini ABT kutuletea mashindano haya. Sisi kama chama cha mpira, kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa Maneno Ntuma, tuko tayari na tuko pamoja na yeye kwa kuibua vipaji, kwa sababu ABT anapoanzisha mashindano kama haya anaibua vipaji vya Chunya. Chunya inaeleweka kwa mpira, kwa tunampongeza kwa kile alichokifanya. Lakini sambamba na hilo, nimewaelekeza viongozi ambao ni bodi iliyoteuliwa na mdhamini kwamba kwa hiki wanachokifanya wako sahihi, lakini kuna machache ambayo tumesema kama chama. Kwanza chama sisi tumekubaliana kwamba tumeapa mashindano haya kibali kwa sababu tunaibua vipaji. Kumbuka mashindano haya yanahusisha timu mpaka Mbeya. Kwa hiyo maana yake kumbe sisi kama ABT, sisi kama chama tunaunga mkono hichi ambacho anakifanya. Ni busara kubwa sana aliyoifanya. Anatuletea burudani sisi Chunya, lakini sambamba na hilo anatuletea watu wengine ambao walitakiwa wafanye vitu vingine wanakuja kuangalia burudani. Kwa hiyo sisi kama chama tunaungana naye kama mdhamini wetu, na asiishie hapa, mashindano haya yawe endelevu, siku nyingine aweze kuweka tena. Ndio.
Lakini pia nyie kama chama naamini katika hoja ambazo zilikuwa zinatolewa mule ndani kuna vitu vingi ambavyo umevichukua kama vya kujifunza, lakini pia kuna vitu ambavyo umevichukua kama changamoto. Unahisi ni vitu gani ambavyo mnataka kuvifanyia kazi?
Sisi kama chama tunaenda kufanyia kazi vifuatavyo. Kwanza, kuwe kuna bodi iliyo nzuri. Bodi ikiwa nzuri, maana yake mashindano yanaendelea. Lakini sambamba na hilo, ushiriki wa timu nyingi, maana yake ABT anakubalika. Kwa sisi kama bodi tunaungana naye na tumejifunza kwamba siku nyingine kama mdhamini mwingine anatokea, basi afanye hichi kama alichofanya ABT. Ndio.
Lakini pia neno lako la mwisho kwa wadau, na Chunya na wadau wengi sana wa watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo kama haya makubwa zaidi, lakini pia hata wakifanya kwa pamoja basi inaweza kutokea jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea duniani. Una nini cha kuwaambia wadau wengine ambao unahisi labda hawajui nini maana ya mpira?
Asante. Wadau wa Chunya wote tunawakaribisha. Tunawakaribisha kwa namna gani? Kwamba wanapotuwekea michezo ya namna hii wanatusaidia kuweza kuibua vipaji. Kwa hiyo tunawaita wengi, sio ABT peke yake, hata aidha ABT mwenyewe akiwemo na wadau wengine. Tunawaomba sisi kama chama cha mpira waendeleze hivi vipaji, lakini tunawaomba tu wadau wengine wajitokeze kama ABT alivyojitokeza ili tuweze kuendeleza mpira Chunya. Labda nikwambie mtangazaji kwamba sisi Chunya ni kioo cha mkoa mzima wa Mbeya. Lakini sambamba na hilo, sisi kama Chunya tumesogea mbali. Tuna uwanja wetu, ule uwanja unaleta timu mbalimbali. Kwa hiyo hawa wadau wanapoendelea, inategemea kwamba tutaweza kupata wadau wengine zaidi tuweze kuitangaza Chunya, na sisi tuko tayari kama chama kwenda kushirikiana nao.
Naam, neno lako la mwisho kwa wapenzi wa mpira.
Tunawakaribisha ABT Super Cup waje wajionee, na sisi tutakuwepo, tutaunga mkono.
Asante sana.
Sana.